Kama mnavyofahamu, dunia hivi sasa inakabiliwa na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, na nafahamu kuwa kanisa tangu mwanzo limekuwa na msimamo thabiti katika kupambana na ugonjwa huu. Hivyo basi niwaombe sana maaskofu pamoja na viongozi wengine wa dini nchini kwamba pamoja na masuala mengine tunayohubiri kwa waumini wetu, msisahau kuwakumbusha waumini kuhusu umuhimu wa kujikinga na kuchukua tahadhari zote zinazoelekezwa na wataalamu wa afya dhidi ya ugonjwa wa Corona. Kwa kuwa kinga ni bora kuliko tiba, tusiache kutumia kila kitakachotukinga na maradhi haya ili kuepusha vifo vya makundi. Kama tunavyojua, duniani sasa hivi kuna wimbi la tatu la Corona. Tumetoka kwenye wimbi la kwanza, Tanzania tumeingia, limekwenda limekwenda limepungua kidogo, tumeingia wimbi la pili, tumekwenda nalo, na sasa kuna wimbi la tatu. Ishara ndani ya nchi tayari zinaonekana. Tayari tuna wagonjwa ambao wameshaonekana kwenye wimbi hili la tatu. Kama mnakumbuka, siku nilitembelea hospitali ya Mwananyamala, kuna wodi daktari mfawidhi alikuwa ananiingiza, akaniambia humu kuna wagonjwa wenye matatizo ya kupumua. Nikamwambia hebu kuwa muwazi, ni COVID? Akaniambia ndio COVID. Wakati wapiga picha wangu wameshatangulia, nikamwambia nyinyi tokeni haraka huko. Kwa hiyo ni kusema kwamba hili jambo bado lipo, tusijiache, bado lipo, tuchukue hadhari zote. Na tunawaomba sana viongozi wa dini mliseme hili kwa sauti kubwa kwa waumini wetu ili tujiepushe na vile vifo vya makundi.